Ya madini ni kati ya sekta ambazo zina mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Katika uongozi wa miaka mitatu wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sekta hii imeendelea kukua na kuvutia uwekezaji mkubwa ndani ya nchi. Halikadhalika, mchango pia wa wachimbaji wadogo umeonekana kwa dhahiri katika kuikuza na kuimarisha sekta ya madini hapa nchini Tanzania. Kupitia muktadha huo, Wizara ya Madini, kwa kutambua kwamba sekta hii ni muhimu katika nchi yetu ya Tanzania, imeandaa mkutano mkubwa wa kimataifa ambao utawakaribisha wadau wa sekta ya madini duniani kuja kubadilishana mawazo, lakini vile vile kujadiliana namna nzuri ya kuendeleza sekta ya madini ikiwemo masuala ya teknolojia na uongezaji wa thamani. Kauli mbiu ya mkutano huu mkubwa wa madini utakaofanyika tarehe 19 mpaka tarehe 21 Novemba mwaka 2024 jijini Dar es Salaam ni uongezaji thamani madini kwa lengo la kukuza na kuboresha maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika jamii zetu. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba lazima tuongeze thamani madini yetu ndani ya nchi yetu ili tuweze kunufaika na rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Mwaka 2017 ilishuhudia mabadiliko ya sheria ambayo yaliweka takwa la lazima la uongezaji wa thamani madini ndani ya nchi. Mwaka huu, mwaka 2024, kauli mbiu yetu inajielekeza katika kuiambia dunia ya kwamba Tanzania ipo tayari kwa ajili ya uongezaji thamani madini na hivyo kuwakaribisha wale wote ambao wako tayari kushirikiana nasi katika jambo hili. Fahamu, ukiongeza thamani madini ndani ya nchi, maana yake unaiongezea nchi mapato, unaongeza nafasi za ajira, lakini na mzunguko wa fedha unakuwa mkubwa. Hivyo tunategemea kupitia mkutano huu mkubwa ambao umeandaliwa kwa pamoja kati ya Wizara ya Madini na Chemba ya Migodi, ambao ni taasisi inayoshughulikia na kuwasimamia wachimbaji wa kati na wakubwa nchini Tanzania. Tunaamini utakuwa ni mkutano mkubwa wenye manufaa na tija kwa nchi yetu ya Tanzania na ambao pia utasaidia kukuza na kuchochea maendeleo ya sekta ya madini hapa nchini Tanzania. Nichukue fursa hii kuwaomba wadau wote wa sekta ya madini nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania kuungana nasi katika mkutano huu mkubwa ili kwa pamoja tuweze kuufanikisha. Lakini pia ni waandae wa Tanzania, wadau wa sekta ya madini na sekta binafsi ya Tanzania kuchukulia mkutano huu kama sehemu ambayo itasaidia pia kuchochea ukuaji wa shughuli zao za kiuchumi.
Kama ambavyo mmeona, tunashirikiana na Wizara ya Madini kuandaa mkutano mkubwa utakaofanyika kuanzia tarehe 19 mpaka 21 Novemba. Sisi Tanzania Chamber of Mines ndio sauti ya wawekezaji wakubwa na wakati katika sekta ya madini nchini Tanzania. Sisi ndio tunaoshauriana na serikali na wadau wengine kwa niaba ya wanachama wetu ili kuhakikisha kwamba sheria, kanuni na sera zinazotungwa zinaweka mazingira mazuri zaidi ya uwekezaji katika sekta ya madini. Kwa hiyo members wetu wengi watakuwepo kwenye huo mkutano na hata wawekezaji kutoka nje ambao baadhi wamewekeza Tanzania na baadhi wamewekeza nchi zingine na ambao wanalenga kuwekeza Tanzania kwenye uchimbaji, utafutaji na uchimbaji mkubwa wa madini watakuja, ambao watakaofanikiwa kuingia basi nao watakuwa ni wanachama wetu kwa siku za usoni. Tunachukulia kwamba mkutano huu ni mkutano muhimu ambao utatoa fursa kwa Tanzania kunadi utajiri wake wa madini.